Ajabu. Kwenda juu, kwenda nyuma, upande upande wa upande. Hallelujah, only Jesus can save. Hallelujah. Amenitendea, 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 amenitendea. Nani Emmanueli amenitendea? Nani Emmanueli amenitendea? Amenitendea, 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 amenitendea. Nani Emmanueli amenitendea? Nani Emmanueli amenitendea? Mko aje? Mko poa? Yes. Nani anatufungulia kwa maombi? Mmeimba vizuri. Nani anatufungulia kwa maombi? Come, kuja. Na mko mnapenda maombi, sawa? Yes. God is the only way, sawa? Yes. Ukiamka asubuhi maombi, ukikuja shule maombi, ukitoka shule ndio next nikiuliza nani atatuombea kila mtu mikono? Bas, haya.
Tuamini na tuombe. Ni asante Mungu Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi kutokea asubuhi mpaka umetufikisha wakati huu. Baba, tazama wakati tunapoenda kutuonyesha advertisement, tuweze kuwa sikivu na iweze kutufunza katika maisha yetu. Ifike mahali ulipo na ni kwa Yesu naomba.
Amen. Haya. Haya, sawa, siniite mwalimu atuelekeze. Yes. Haya, nawapenda.
Okay, our deputy sisters and good evening, madam. God is good. All the time. All the time. God is good and that is nature. Wow, na bado. So this evening we are blessed with our visitors who have come to empower the girl child. So we would like to welcome them in our school.
Thank you.
Feel much more appreciated and welcome once more again. So these are girls from grade 6 to 9. And some are not present. There could be a lot, there could be many more of our girls. So I will welcome our deputy to say a word before our visitor takes over. Karibu madam.
Thank you. Good evening. Good evening, madam. How are you girls? We are fine, thank you, madam. And how are you, madam? I'm fine too. I'm grateful this evening. I'm so happy we have received visitors, and by the looks of your faces, you are not happy. Why? You are not happy to receive a visitor? We are happy. Oh, that is how you smile. Yes. Like this. Hey, if you don't know how to smile, you can force your smile by doing like this and then you smile, isn't it? Thank you. So I'll not take much time. It is just a pleasure. We thank God for giving us another day to be with you.
Thank you.
So my time is over. It is your time. Mine, I was with them during the day. So it is your time. You are most welcome.
Thank you.
Tumfanyaje mrembo wetu? Ah, sasa yeye ni mrembo. Tunataka tumpambe kwa flowers, si ndio? Yes. We know all colors of the flowers, isn't it? Yes. Now let us flower, blue flowers, yellow, green. I give her. Thank you.
Hey, thank you. Mko aje? Mnakaa vizuri. Mnajua nilikuwa kwa hii shule mwaka gani? Eh? Eh? 2022, kwani mimi ni mdogo aje jamani? 2019? Hapana, nani yako right? Nilitoka kwa hii shule mwezi gani? Ai!
Ati 20? Jesus. Kwani mimi ni mzee aje? Karibu mkaribie jibu. No, karibu mkaribie jini. 2014. Nilisoma hapo kuanzia nursery, ilikuwanga pale chini ya miti. Nikamalizia class 8 hapa. Si mnipigie makofi. Mnaona sasa hivi vile mimi ni mtu wa maana juu nilisoma kwa hii shule. Sawa sawa. Sasa muone hii shule ni ya watu wa maana peke yake, sawa? Si mnasoma kwa bidii? Yes. Na nimeona nyinyi ni wasichana wadogo. Hope hakuna mwenye ako na boyfriend hapa. Mnanyamaza. Kuna mwenye ako na boyfriend? Hapana. Kuna mwenye ako na boyfriend? Hapana. Si mnaona mimi ni mtu mkubwa na sina boyfriend. Ni vile natafuta maisha mzuri, sawa sawa? Kukua msichana nataka ukuwe na pesa yako, ukuwe na gari, unaona? Ukirudi kwa shule una drive, unakuja unasalamia walimu. Ukikosana na walimu, ukirudi kwa shule utaangaliana nao? Si utakuwa unajificha? Ukienda hivi town ukutana na madam unajificha kidogo, msikue hivyo, sawa sawa? Msome kwa bidii, mpate pesa mingi. Ukikutana na madam, ukimuona unaenda unamwambia madam, unanikumbuka mimi ni mwanafunzi wa class fulani, sawa sawa? Leo nimewatembelea. Huwa nakuja, nikikuja hapa. Last nilikuja ilikuwa lini? I think 2 months ilipita, nilikuja hapa kuwatembelea. Leo vile nimesema tu nikuje nione at least wasichana wakishine, at least niwabebee gift, si ndio? Si unajua wasichana tunakuanga na gift? Yes. Sasa nyinyi ndio nimewapata vizuri, nyinyi ndio nataka kuwafunza, sawa sawa? Hiyo time itaanza. Period ni sasa tu niongee kwa lugha mtaelewa, sawa sawa? Ukianza kunyesha, sawa sawa? Hiyo time ukianza usikuwe na uoga. Mimi najua nilianza nikiwa class ngapi? Ilikuwa class 5, si class 5, class 7. Nikianza period na nilikuwa kwa class. Vile nilianza hivi akili yangu ikafikiri maybe mwili imetoboka. Nikashangaa nakaa hivi nashangaa nguo ni baridi, nainua hivi nguo ni baridi, na sijakimbia mahali popote, sijaendesha baiskeli, sijaenda kwa grao kuruka, nikakuwa na stress, nikashindwa kuambia nani. Sasa nikaenda hadi home. Nikafika home nikashindwa kuambia mzazi juu unaona ataniona aje, unaona? Lakini mimi mwenyewe ilikuwa inaniumiza. Sasa in case ianze, sawa sawa? Unaona madam, mnaona? Kwanza kama ladies mwa make friends, sawa? Unaweza enda ongea na deputy story yoyote ya dem, anaweza kuadvise ya lady, sawa sawa? Madam ni msichana mdogo kama nyinyi, sawa? Unaenda unamwambia madam niko na hii shida na hii shida, sawa? Usikuwe na shida yoyote alafu uogope madam. Madam ndiye akuwe your best friend, sawa sawa? Madam, mbona hapo mnazinzia? Unajua nataka ukuwe best friend wa mwalimu ndio uive class. Ama mpendi walimu wako karibu yenu? Napenda. Wangapi wako class 8? Inaitwa? Mnafanya mtihani lini? Wanafanya lini mtihani? Ai, jamani, hiyo inanipita kidogo. So leo nimesema nikuje niongee na nyinyi. Acha kwanza niwafunze wale mtaanza period, sawa? In case ikikupata kwa shule, Madam Deputy, sawa? Ama madam hapa, usiogope, ni kitu normal, sawa sawa? Ni kitu normal, unaenda unaambia madam, nimeamuka tu hivi mimi naona nguo yangu iko na red. Madam atakuguide, na pia unaweza ambia madam, jamani sina sanitary towel, nisaidie vile napata. Sawa sawa? Msikuwe mnaogopa pia wazazi wenyu. Si mko na masista wakubwa? Mko na mabrothers wakubwa? Pia ndo naambia brother yako, nimeomba mom pesa ya sanitary towel, amesema hana, nimeomba sister hana. Mnaogopa kuambia brothers? Hapana, mnaambia brothers wenyu wakubwa wanajua ni normal. Sawa? Usiende ukaambia boyfriend, sawa? Ati boyfriend unajua nimeanza, hapana, sawa sawa? Mnakuwa open kwa wazazi. So acha niwaoneshe. Kuna ile nilikuwa nimebeba yenyewe. Imefunguliwa. Ready? Nifungulie hii mkono yangu. Silence. Haya, kitu ingine. Wangapi wako na talent? Unacheza mpira, unaimba. Kunao? Yes. The more unasoma na uko na talent, sawa sawa? Unacheza zote. Ikifika time ya class kuwa chap chap. Ikifika time ya grao uko chap chap, sawa sawa? Mimi nilianzia kwa hii shule kucheza football. Football ikanisomesha high school.
Nikaingia Premier League ya Kenya nikacheza kwa sababu ya football, sawa sawa. Ukiwa na talent usikalie, sawa? Kama wewe ni actor, una act, wewe ni actress unaweza act. Si mnaniona kwa TV? Utafeel aje ukienda kila mahali wanakusalimia wanakujua? Si utafeel poa? Sasa msikalie talent. Haya, juu nyinyi ni new watu new kwa hii class yetu ya kunyesha, acha tuwafunze. So, hii hapa inaitwa sanitary towel ama pad, sawa sawa. Hii ni pad, ukiwa kwa period unatumia hii sanitary towel, sawa sawa. Usitumie vitu zingine zinaweza kuaffect kama msichana, sawa? So hii hapa sanitary towel ni kitu yenye msichana anafaa kukuwa nayo, ni compulsory, sawa sawa. Juu juangi time gani itaenda, kuna wanakuanga irregular, kuna wenye wako irregular. Oh, sorry. Kwa nyuma hamnioni? Kumbe mimi ni mfupi. Eh? Ai, kuna viti? Lakini hapa place niko si mnaniona? Ai jamani, mnaniona napanda mimi mfupi? Hapana, hey, wewe unataka nivunje ninunue mpya? Ama hakuna punishment kwa shule? Haya, hii ni sanitary towel.
And those who are talking, can you be quiet?
Haya, mmeiona? Hii ni pad. Anytime unanunua sanitary towel, una make sure unaona side yenye inakuanga kubwa kama hii. Una make sure ndio inaingia nyuma, sawa? Alafu yenye ni short ndio inakaa mbele. Yaani inamaanisha ukivaa sanitary towel inakuwa hivi. Umeona? Fupi? Nani anaweza niambia reason mbona ndefu ikuwe nyuma? Kwa sababu nani anaweza niambia reason mbona ndefu inakuwa nyuma? Damu isipite. Mwingine? Haya, sikieni sasa mbona ndefu inakuwa nyuma. In case umelala usiku, unajua usiku unaweza lala umelala hivi ama unalala hivi. The more ina flow haitapita, sawa sawa? Ndio maana ndefu inakuwa nyuma. Usiconfuse unavaa hii ya mbele nyuma, sawa sawa? Ndefu inakuwa nyuma. Haya, ukifungua una make sure umeiweka kwa nini vizuri. Unafanya hivi, unaona wings? Unaifanya hivyo kwa pandi hivyo, sawa sawa? Inashika vizuri. Umeona? Una make sure imeshika vizuri. Alafu hii hapa, acha nitumie ingine, sorry. Hiyo acha nitoe hiyo pepa nyuma. Ile imefungua kwa. Oh, pole. Haya. Kufungua ni hivi, sawa? Hapo. Umeicheki. Haya, unatoa hii ya nyuma hivi. Si, kuna gamu hapo. Unaona hii gamu? Unaiweka hivi kwa maana, umeona? Sasa ukishaiweka hivyo kwa pande, tumesema side ya nyuma ndio ndefu. Hii side ya mbele unaitoa hivyo. So umeona iko na wings mbili. Hii side ya mbele unaifanya hivyo. Inakushikia vizuri, sawa? Hii hapa ya nyuma hauiweki kwa pandi. Sasa itafunguka, itakaa hivi. Umeelewa? Inakaa hivi. Ikikaa hivi, si unaona uko comfortable. In case haiwezi leak kwa sababu itakuwa imefunika huko nyuma vizuri. Sawa sawa? Alafu sasa mali yetu inakuwa hapa katikati, uko very comfortable. Sawa? Ukienda kirao unaruka, ukienda wapi? Sana sana ukiwa kwa period ndo unapatanga unakuwa very active, sawa? Ukikuwa kwa period usikae tu wewe ni mgonjwa. Period si ugonjwa, sawa? Ni kitu normal na ina happen kwa kila msichana. Sawa sawa? Sasa muone vile inavaliwa? Ndefu nyuma, fupi mbele. Hiyo wings ya mbele ndio unaiweka hivi kwa, alafu hii ya nyuma unaifungua. Ukishaifungua hivi itashika tu pandi na inagwama hivyo. Sawa sawa? Haya, sawa, hapa hivi niko na sanitary towel type mbili. Kuna kama hii hapa ukiiona, hii hapa iko na 16 pieces. Yeah, 16 pieces. Alafu kuna hii ya box ndogo iko na 8 pieces. Yaani hii hapa ni double ya hii. Sawa sawa? So nikasema wasichana wakubwa, si wasichana wakubwa nataka tuwape juu hao wako. Alafu kuna nyinyi wenye mnaanza, si ndio? Demo mnaanza mtatumia hizi, alafu hiyo time pia nitakam. Sawa sawa? Nikikuja lazima nitakuja kuwatembelea. So sasa nataka kuanza na wasichana wakubwa niwapatie yenye iko ndani 16.
Madam, utanisaidia kuwapanga?
Haya, we move behind.
Yeah, wakubwa. Tunaanza na wakubwa, Edi, fungua hii.
Sawa.
Yeah. Oh, watatokea hivi. Unapita.
Kidogo tu kidogo.
Unazitoa zote?
Nataka kunini? Nataka kushoot, so
Oh.
si lazima uzitoe nje. Nataka tu yani nikufungulie ndio. Actually hata zinakwanga na nini yake.
Haya. Sawa.
Nataka zitoe
Haya. Are you ready? Haya, uko sawa. Kuja. Eh?
Chukua hii ugonge hao.
Yeah, hiyo ndogo.
6. Grade 6 panga line.
Ah, sorry, sorry ma.
6 kwanza.
Kuja. Kuja. Kuja nikatie hii. Haya, kata hii.
Inakwanga na kanini kake kakutolea. Kama hii haina.
Kwani ulibeba ama
Haya, wengine wakuje hivi.
Zimebaki.
Asante. Karibu.
Nawapenda sana, sawa sawa? Work hard, sawa?
Yes.
Haya, tuonane.